Naam, mtazamaji wa TRC popote pale ulipo, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu kizuri kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa, na kama ambavyo nashuhudia leo tupo kilomita 53 wanapaita Soga. Hapa ndipo ambapo ujenzi wa reli unazidi kushika kasi, na kama ambavyo nashuhudia pembeni yangu ni mataluma ya zege ambayo haya ni mwanzo mzuri kuelekea utandikaji wa reli. Mimi ni Beni Mwanantala, karibu tufahamu mengi mtazamaji. Ujenzi huu hadi sasa umefikia asilimia 22 mtazamaji, hatua ambayo kwa sasa inatarajiwa kuanza kwa kipande cha kilomita 30 kinatarajiwa kuanza kutandikwa reli mara baada ya mataluma ya zege kuwa tayari yapo eneo la mradi au site. Injinia Maizo Mgezi ni meneja mradi huo kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, ambaye anaweka wazi kuhusu hatua hiyo iliyofikiwa hadi sasa.
Nishaongea kwamba unapojenga reli unaanza na kujenga tuta, ambapo ni udongo mzuri ambao unautumia kujenga tuta. Ukishajenga tuta, juu yake unaweka kitu kinaitwa subballast, ni tabaka la kokoto unga tungeliita, ndio liko chini pale. Baada ya ile subballast unaweka kokoto. Hii kokoto unaiona hapa mawe mawe haya mazuri. Haya ni sehemu ya kwanza, tabaka la kwanza la hizi kokoto ambazo tunaziita ballast. Baada ya hapo tutatandika haya mataluma ya zege. Yakitandikwa haya mataluma ya zege, juu yake tutafunga reli, vyuma vile vya reli. Tukifunga vile vyuma vya reli, tunaleta tabaka jingine tena la hizi kokoto ili tuweze kushindilia na kuziweka kwenye uelekeo na level ambayo inahitajika. Kwa hiyo hapa ni section ambayo imekaribia mwisho kabisa. Kilichobakia hapa ni kuweka hiyo tabaka la mwisho la hizi kokoto, unatandika haya mataluma pita hivi, alafu mwisho wake unafunga reli.
Mtazamaji, bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini TRC imekiri kuridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huo. Profesa John Kondoro ni mwenyekiti wa bodi hiyo ambaye anaiongoza bodi hiyo kwa mara ya kwanza tangu ilipoundwa kuutembelea mradi huo. Ziara ambayo ilianzia Dar es Salaam wanapojenga daraja kubwa la kisasa lenye urefu wa kilomita 2.5 na kuishia Kilosa mkoani Morogoro ambapo panajengwa kambi ya mkandarasi. Profesa John Kondoro anasema.
Spidi ya ujenzi wanakwenda vizuri mpaka sasa, na kwa sababu tayari tuko kwenye asilimia jumla kama walivyosema 22, kuna baadhi ya maeneo tayari wako mbele, kuna baadhi ya maeneo yanaonekana yako nyuma, lakini wao wanasema kazi kubwa ni kutengeneza njia ambayo kwa sehemu kubwa nadhani tumeiona. Tunapenda kusema tu kwamba inaonekana bado tuko ndani ya muda na tunataraji kwamba labda pasipotokea tatizo lolote bado tutakwenda kulingana na muda.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amesema licha ya kasi ya ujenzi kwenda vizuri, lakini watahakikisha wanaufidia muda uliopotea kutokana na athari ya mvua.
Okay, kwa ujumla ujenzi kwa ujumla wake umekamilika mpaka sasa hivi kwa asilimia 22. Huo ni ujumla wake. Lakini kama nilivyo wakati mkiwa kule tulitoa maelezo kwa bodi, ujenzi wa reli sio kitu kimoja. Tunajenga tuta, tunajenga culverts, tunajenga madaraja. Umeona kuna nguzo zinawekwa kwa ajili ya umeme, umeona kuna sehemu zingine wanaweka kwa ajili ya signaling, mawasiliano. Kwa hiyo ujenzi uko katika hatua mbalimbali. Kuna sehemu zingine inafikia 45, asilimia 45, kuna zingine asilimia 30, kuna sehemu zingine asilimia 100 kwa mfano mobilization. Kwa lakini in totality kwa maana ya average tuko kwenye 22. Sasa katika swala la kujenga huwa tunakuwaga na utaratibu wa kuwa na wanaita shadow au ratiba kwamba mwezi fulani kwanza tunatakiwa tumalize by November 2019. Kwa hiyo mnaanza kuweka utaratibu kwamba mwezi fulani tutakuwa tumeshafikia hapa. Sasa hapo katikati miezi miwili mitatu iliyopita tulikuwa na changamoto ya mvua, na nafikiri mshuhudia kuwa na mvua kubwa sana, na hiyo ilifanya ujenzi usiende kwenye spidi ambayo ilikuwa inatakiwa, pengine ilikuwa kwenye asilimia hata 30 sasa hivi. Lakini kutokana na hiyo sasa, katika ujenzi huwa tunakuwa na kitu kinaitwa recovery. Yaani wanapoweka plani zao wanajua kwamba kuna mvua itakuja. Kwa sasa hivi tunacho kitu kikubwa ambacho kimefanyika ni kuwa na hiyo recovery program au program ambayo sasa kila ambayo tumepoteza tunaweza kwa muda huu tulionao tunaweza tukakipata. Kwa so far tunavyoenda tunaenda vizuri sana. Tunaenda vizuri sana na unaweza ukaona kwamba sehemu mbalimbali kila sehemu kila kipande kinaendelea vizuri.
Kwa mujibu wa TRC, meli iliyobeba shehena ya reli inatarajiwa kuweka nanga bandari kuu ya Dar es Salaam wakati wowote kuanzia sasa.
Mtazamaji, tumefanikiwa kuzungumza na baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi ya ujenzi wa reli ya kisasa, hasa hawa ni vijana wazalendo. Je, wanajisikiaje kushiriki katika mradi huu ambao sasa umeanza kutoa taswira kuelekea utandikaji wa reli?
Kama unavyotuona tunavyopiga kazi, kokoto zimemwaga, taruma tunatandika. Kwa hiyo kazi hapa inaendelea vizuri na hakuna ambaye wa kusema kwamba kazi haifanyiki.
Mimi najisikia vizuri, najisikia amani kwa kuwa hapa, na naomba ushirikiano jinsi anavyofanya Bwana Mheshimiwa Rais iwe hivi hivi mpaka hapo atakapomaliza awamu yake ya mwisho. Wananchi tuendelee kumsifu na wananchi tuendelee kuangalia jitihada zake anavyozifanya. Vile vile tunahitaji afanye na zaidi ya haya hapo baadaye atakapoendelea.
Kwanza nashukuru sana, tumpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwa hiki ambacho alichokuwa amekisubutu na lengo itafikia mwisho wake. Mimi nafikiri ni lengo zuri na masubutu yake yanastahili kupongezwa na mtu yoyote ambaye ni Mtanzania kwa hiki ambacho alichokuwa amekianzisha. Natumaini kwamba atakimaliza salama. Tunamtakia kila la heri kwa hii safari aliyoanzisha na aendelee kufanya shughuli zingine endapo zitakuwa mafanikio kwa kwetu kwa Tanzania.
Na hapa kazi na sisi tutazidi kufanya kazi mpaka mwisho, mpaka wanapoendelea mpaka mwisho wa mradi wetu. Nampongeza sana Rais John Pombe Magufuli, awe nasi, awe na aendelee tena kuwa nasi kama hivi na kila siku na kila siku.
Kama ambavyo nashuhudia, mradi huu umekuwa na faida kubwa kwa Watanzania na wageni. Mfano, ukiangalia katika awamu ya kwanza ya ujenzi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, zaidi ya wafanyakazi 4,000 wamepata ajira, huku asilimia 91 ya watu hao wakiwa ni Watanzania na asilimia 8 wakiwa ni wageni. Yote hii ni juhudi za Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli za kuwaletea Watanzania usafiri wa uhakika kama alivyoahidi. Naam mtazamaji, kama ambavyo umeishuhudia, hiyo ndio ilikuwa ziara ya bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini TRC ambayo nayo imeridhishwa na kasi ya ujenzi. Na nyuma yangu ni mataluma ambayo sasa yanasubiria kuanza kupangwa kwa ajili ya maandalizi ya kutandika reli. Nikiripoti kutoka hapa Soga Kibaha mkoani Pwani, Beni Monantala, TRC Reli TV.